Nitumie fursa hii kulielekeza jeshi la polisi kwamba tulichokamilisha hapa ni jengo. Sasa kinachofuata ni huduma. Ni lazima tuhakikishe kwamba hapa huduma inakuwa bora, hakutakuwa na malalamiko dhidi ya jeshi la polisi kwa huduma itakayotolewa hapa. Na kupongeza RPC pamoja na jeshi la polisi, mmeniahidi hapa kwamba askari wote wanaohitajika watakuwepo hapa na maombi yameshafanyika. Naamini kwamba mkuu wa kituo atawasili hapa rasmi ndani ya muda mfupi na askari wengine wote wawepo. Kwa mazingira ambayo nimeona ya kituo hiki, hakuna kisingizio cha askari kutokuwepo hapa. Tusianze kuleta visingizio kusema bado hiki bado hiki. Kwa jengo hili ukilinganisha na majengo yetu mengine, hapa askari wanatakiwa wawepo wote. Nimepokea ile ombi la kuwepo na eneo kwa ajili ya dawati na trafiki, lakini wajibane huku huku. Hapo juu kuna ukumbi nimeuona, ugawanyeni, kila mtu apate meza yake aanze kutoa huduma hapa. Watu pekee ambao wanataka privacy ni dawati. Kwa hiyo naamini kwamba hapa RPC na OCD mtajipanga kucustomize eneo lililopo, kwanza litoshe kwa huduma zote zipatikane hapa. Hizo nyingine zitatukuta site.
Naitwa Mesha Kiabeli, ni mwananchi wa kata ya Goba na mtaa wa Tegeta A ni miongoni ya mitaa inayounda kata ya Goba iko minane.
Yeah. Mheshimiwa DJ, Mheshimiwa,
Kwa hiyo sisi wananchi tunashukuru kwa kusogezewa huduma ya kituo cha polisi mtaa wa Tegeta A, kwa sababu yapo matukio mbalimbali ambayo kwa yakitokea inakuwa upatikanaji wa haki, upatikanaji wa jeshi la polisi kuwapata kuja kutuhudumia ilikuwa ni changamoto.
kabla ya kuketi, kwa idhini yako.
Sasa kwa kituo hiki tunashukuru kitaenda kutusaidia, watu watapata haki zao, watu watasaidiwa, mambo yao yataenda vizuri.
Sakina Omari Dimoso. Ni kipindi cha kituo cha polisi kilivyokuwa hakipo, tulikuwa tunasumbuka. Ukimpata mhalifu au ukitaka kulalamika mpaka utoke hapa uende Gogoni au pengine Goba. Unaweza ukaenda Goba ukaambiwa wewe sio mwananchi wa kuleta wa kuja huku, nenda kituo kingine. Unapoteza nauli unakwenda mpaka Gogoni. Lakini tunashukuru sana, na ndio maana tulikuwa kipaumbele sisi wajumbe kutafuta wadau kwa ajili ya kituo chetu ili kusudi tuje tunusurike na matatizo ya wakabaji, wabakaji na wahalifu kadhalika.
Shakila Kitwana Chimbenga, tupo tayari kushirikiana. Tupo tayari kushirikiana kwa sababu tukishirikiana njo tutaendeleza vizuri hiki kituo kitakuwepo safi. Tutashirikiana na jeshi la polisi ambao watakao kuwepo hapo.
Daudi Venus Kabuguma. Kituo cha polisi tulikuwa tunakipata kuelekea nani huko sehemu za Magongoni. Lakini kwa au unaweza ukaenda Goba Center huko. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amefungua kituo hapa, itaturahisishia. Tunashukuru kwa hilo.
Kwa askari polisi ambao watahudumu kwenye kituo hichi, ambao wananchi wamejitolea, wameona umuhimu wa kuwa na kituo cha polisi, na waagiza wafanye kazi zao kwa kufuata. Kuna falsafa moja inasema haki, nidhamu, haki, haki, nidhamu. Wananchi wanatakiwa wapate huduma bora kutoka kwa jeshi la polisi, kutoka kwenye kituo hiki. Tuweze kuishi falsafa hiyo ya kuwatendea wananchi haki. Tutakapokuwa tunatoa huduma bora kwa wananchi, basi tunaishi maelekezo na miongozo mbalimbali, sheria za nchi na miongozo mbalimbali tunayopata kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi.
Kwenye hili polisi, hongereni sana. Ni tukio kubwa la kiusalama na ustawi wa jamii. Kwa hakika mmefanya hatua kubwa ya kiusalama, lakini si hilo tu, mmeweka alama kubwa inayodhihirisha pakiwa na ushirikiano kati ya jamii na serikali yake, maendeleo yanaonekana. Mimi binafsi niwahakikishie ushirikiano wa dhati kwa yote mlioyasema hapa, tutaungana mkono na nitakuwa bega kwa bega na nyinyi, na zaidi kuhakikisha rasilimali za kuendesha kituo hichi zinapatikana ili kituo hiki kiweze kufanya kazi zake kwa ufanisi, lakini kiwe kuwa ni chimbuko la huduma bora kwa jamii.
Naitwa Tumaini Thabiti Sinyau. Mimi nilikuwa ni mweka hazina wa mradi mzima wa kituo cha polisi. Mradi huu umekosti zaidi ya thamani ya milioni 120 Ambayo 90% ni nguvu za wananchi. Michango hii tuliipitisha kwa watu wa hali mbalimbali, watu wa hali ya chini, watu wa hali ya kati na watu wa hali ya juu, na hakika kulikuwa na mwitikio mkubwa. Aloweza kutoa 10,000 alitoa, aloweza kutoa 500 alitoa, aloweza kutoa 200,000 alitoa, ili mradi kuna msemo wa wahenga unasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.